Uongee na watu wako. Orobo Kisombo karam tena.
Your Excellency Mama Rachel Ruto, our First Lady, my colleagues, Honorable Davis Chirchir and Honorable Geoffrey Ruku, our governors, Governor Wesley Rotich, and our friend Governor Stephen Sang, our Senator, Senator William Kisang II, Mheshimiwa Kangogo, Mheshimiwa Ng'elechei, Mheshimiwa Adams, viongozi wa county na national government, viongozi wa kanisa wakiongozwa na Bishop Korir na teams yote yenye imetoka Nandi na Elgeyo Marakwet County, wananchi wa sehemu hii ya Chesongoch na Mara Kerio Valley Sub County, wazee, vijana na wamama, chamgei. Chamgei tena. Your Excellency, karibu sana nyumbani. Ninashukuru sana kwamba kwa program yako ambayo tunajua ni busy, umeweka siku hii ikuwe ni siku ya kuja kuomba na kuomboleza na watu wa Kerio Valley Sub County, haswa sehemu hii ya Chesongoch, tukiwa kwamba ni sehemu ambayo iliathirika zaidi, ikifuatwa na upande wa Marakwet East, hiyo ni Embobut and Sambirir Ward, na pia Keiyo North tulipoteza watu wawili kwa familia moja huko sehemu ya Keiyo North. Leo tumekurudi tena, nimekuwa hapa mara mbili, tumekuwa hapa pamoja na hawa, tumekuwa tukishughulikia kuona kwamba kazi ya serikali inasonga mbele. Tumekuwa hapa na Waziri Ruku, tumekuja na ma PSS wenye walikuja, na tumekuja tena kurudi kuhakikisha ya kwamba hii kazi imeisha. Mara nyingi kulikuwa na janga lolote kama hii, kamera ikitoka ikienda sehemu nyingine, kwa sababu unajua, news is a short term issue. Kamera zikimuviwa tuangalie sehemu zingine, wananchi kama hao wanasahaulika. Lakini nataka tuwahakikishie ya kwamba kuwepo wako hapa na kwa sababu ya ile direction rais ametupatia, I want to assure watu wa Kerio Valley na watu wa Marakwet hapa na watu wa Elgeyo Marakwet ya kwamba hamtawachwa mpaka hii kazi iishe completely. Pia Your Excellency, kupitia ile directive rais ametupatia, hatutaki hii shughuli ichukue ati ni program ya mwaka mmoja ama mwezi 3, mwezi 4. Tunataka tuhakikishe kwamba hao wameshughulikiwa 1 month, accounts imefungwa na kila mtu amerudi kwake. Hakuna hii shughuli ya kukaa tena kusema oh, tuko na IDPs, tuko sijui na landslide victims, tuko na nini, kwa sababu hiyo ndio ina breed, kind of some business hapa yenye haisaidii kitu. Kimache kerekir safari moja korok nyone. Ne wokcho shida Kenya kama staka kumakeleni bich akanya kidogo ketoune sakaraka. Lenyone malenyone. Kumamare keker ng'alechu chonoitoi kole woine woine woine. Nemi chi committee safari moja kewang. Lenyone malenyone. Koro ta waheshimiwa ngoye Kisang, Kangogo, nani kala mara keis kila mi committee biich chebo kawi. Malenyone malenyone. Lakini ng'onyiteni akwane kitebo committee. Mamrechu akwane. Sasa kapangan akwane bichu kikochin ko committee. Ya, mami haja kele kule ng'onyi ne akan. Ng'onyi kimwochini kole muhakikishe watu wako nyumbani ni makwa akwane ng'alechei Kisang kakukongo Wesley. Sasa mweni kwa ng'onyi ne akoleni kwa lazima watu wakue. Akwa akwane kapangan ngoye akawang. Apkotemishe ngoye apanganchi bichu korok. Mara somok. Ngoyenyi kimere kesir biich chekaumyan. Akesir bichu kole kwa affected korok ng'alek baren kwa. Kimete si chi sangang'ung ngo mameng'ung ngo tilyeng'ung nyomi safari walbo Eldoret, walbo Kamendi, walbo sijui Pokot, walbo Tiaty, ire ikonu kasi kitikine kiro list kile chi kile ung'urnan ng'alek anyi kitebo. Tumeelewana? Hatutaki, Your Excellency, sometimes me I've sat in this victims thing. I was in the lands, I mean, Embobut Forest Eviction Committee. Sometimes you have a crisis like this, alafu unapata watu wanaongeza majina ya mtu hata hakuwa hapa, hata ishi hapa, anaongeza ya wapi na wapi. Tunataka genuine list Imalizwe in a month or two, hiyo kesi ifungwe, twende tufanye kazi ingine, watu wasaidike, wasonge mbele. Hatutaki ukora na nini waingilie katika mambo hii, na hiyo ndio ifanyike vizuri. Program kama hii lazima ikuwe na viongozi, senator, governor, women rep, MCA na MP wakuwe katikati ya hiyo program, ndio waangalie, wa provide political oversight so that the people can have proper presence hapo. Sub county commissioner na nani wengine wote wakuwe sehemu hiyo, tumalize. Ya pili, ningependa kusema ya kwamba nitaka niwashukuru sana ndugu zetu ambao wamejitokeza hapa. Mimi nataka nishukuru Governor Sang in a special way. Unajua kuna marafiki ya mdomo, lakini wa Biblia inasema kwamba wale ambao wanajitokeza kusaidia watu wenye wako na shida kama hii, those who need water, those who need water, those are the ones that are told welcome to the kingdom of God. Na nyinyi vile mmetendea hawa wenye wako na shida, mmejijengea ile jina mzuri kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunakutakia baraka ya Mwenyezi Mungu. Governor Sang pia, unajua Waswahili wanasema kufaaye kwa dhiki ndio rafiki. Rafiki sio ya mandazi kwa town. Rafiki ni mwenye anajitoa kuja hapa. Kuna wakati tulikuwa tunaambiwa tu kimadar kwa lagi mwar zamani la kwa tokol Kalenjin ba kole micha Kalenjin amerote chichi mbenyojo noi telia nyojo noi nayo makasi kwa Arap Sang le chame nyebo kwa roho yake ama chombo kutiaranu longu che yuba ko chongo boy ko chongo ngo ko chongo father, nini bishops na mafathers ko chongo wazee, business community. This is great friendship, Governor Sang, and we want to thank you. Your Excellency, hii ni example mzuri sana huyu Governor Sang ameonyesha, na Governor Chelilim alikuwa hapa na Governor Kachapin alikuwa hapa. It is the real unity of our neighbors. This is true neighbors yenye Biblia ilisema, yenye Yesu alisema the person who looks after you, the good Samaritan, ni hawa wenye wametukujia. Governor Sang, ulikuwa hapa wakati watu wetu walipoteza watu na umerudi wakati tuko kwa hii janga. We want to thank you for being available. I want to thank all the CSs who are here. CS Davis, you didn't have to be here physically. Nilikuja na nikalete ujumbe yako vile tuliongea na wewe, na leo umekuja wewe mwenyewe. Kazi ilianza immediately tuliongea na wewe from day one. And I want to thank you for also availing yourself presently. I want to thank Governor, Senate, I mean Mheshimiwa Waziri Ruku. Amewacha campaign yenye iko constituency yake na akasema kwa sababu first lady yako hapa, lazima yeye mwenyewe akuje hapa. Hata ukiona yako kwa simu ya yote anapigiwa, anaambiwa tuma kitu. Mimi naona ako kwa M-Pesa sana. Lakini tunashukuru sana kwa sababu ya ile kazi umekuja waziri kufanya kwa sehemu hii. Nataka niwashukuru viongozi wetu wa Elgeyo Marakwet, Your Excellency, wamefanya kazi kama team. Hao wote walikuwa safari ya kikazi tofauti. Kangogo alikwenda kututafutia donors ya mambo ya maji. Ngalechei alienda conference ya kutafuta mambo ya gender empowerment issues. Mheshimiwa Kisang alikuwa amerepresent Senate kwa mambo ya ICT, and they were all out of the country. Governor was also out and they all arrived and came straight mpaka hapa wakuja kufanya kazi na wananchi. Nataka kuambia asante na kuwapongeza vile wanafanya kazi pamoja. Governor, MCA yetu aligonjeka kidogo, angekuwa hapa, ametuma pia salamu zake na tunamwombea na walakini the rest of the county assembly members wako hapa na wamecover yeye vizuri, wamekuja wote. This is the teamwork we want and I want to congratulate them. Huyu governor sijui nimeona yeye Chesongoch throughout, sijui nini inafanyika in the other part of the county. I'm sure ataulizwa maswali na the other sub counties, lakini wataelewa because amekuwa hapa kureceive wageni kwa mambo hayo yote. Sitaki kusema mengi, nataka tu kuongeza kwamba mambo ya sehemu hii kama vile wameomba, mambo ya human wildlife conflict. Sasa sio mimi, wakati uko hapa Your Excellency utatupitishia hiyo ujumbe pia kwa kufikia rais, na sisi wote tutafikisha kwamba hao watu wanaumia kidogo. Kuna elephants wazuri sana hapa, lakini pia wanaumiza hawa kwa mambo ya kudestroy their infra, I mean, farm produce, na tutaongea na Mheshimiwa Miano, yeye ako saa hizi huko Amboseli na rais, lakini tutakuja na yeye hapa mkutano hapa na waziri yeye mwenyewe, nyinyi mkuje mwambie shida zenu kwa nyinyi wenyewe macho kwa macho. Tutahakikisha kwamba tumekuja hapa. Pia tunataka kusema kwamba kwa mambo ya escarpment tutakuja kufanya baraza pamoja. We need to know.
Kwa sehemu hiyo tupande miti kama ni kahawa, maembe, matunda, mambo mengine, tuache mambo ya mahindi. Na kwa sababu tumepata afueni kwa mambo ya insecurity, tunataka tuhakikishe Mheshimiwa Rais ako na mpango ya kujenga dams zaidi ya 50 katika Kenya mzima. Tunataka road project na Embobut project irudi ndio ifanye irrigation kwa Kerio Valley hapa. Huko ndio tutafanya maize, tutafanya millet, tutafanya mambo ya sorghum, ndio itatuondoe this government from the problem we are having. And I will be in the next year we will start a program for rehabilitation of that area kuelekea mpaka huko sehemu ya mwisho mpaka West Pokot mpaka huko Keiyo South, ndio tuweze tukachunga sehemu hiyo. Mambo ya mwisho ni kutaka kuhakikishia ya kwamba kwa mambo ya security, mi naona mko na wasiwasi. Mkiambiwa imekuja, watu wanasema kete kidogo, nyekeleji kidogo, takeroke kidogo. Ya, mara akone kwa hakikisho. Mheshimiwa Rais alileta directive na akasema serikali yake itamaliza mambo ya banditry. We are serious, we will finish mambo ya banditry iishe kwa sehemu hii. Your Excellency, nawashukuru hao watu. Tulikuwa tuna mpango ya kuja kuwashukuru kwa sababu wametoa bunduki yote kwa sehemu hii na wakora wote waliokoka na wakakaribishwa kwa kanisa. Saa hii wanafanyiwa, wako kwa Sunday school na wako kwa ile ya kitivio na wako mambo ingine. Wameanzia ground huko kutoka Sunday school. Pigeni hawa makofi. Sasa yenye imebaki tunataka kuja kufanya empowerment, ile the mother of all empowerment, ile ya kuwa support wafanye mambo ya maendeleo. Mimi nashukuru sana, hata leo huko Tiaty, leo jana tumechukua bunduki karibu 10, huko Tiaty tumefika 300 na tunasonga huko Pokot Central namna hiyo, na hii dunia yote itakuja kuwa sawa. Na tuliwaambia tunajua kila mtu nekonu chinyo nyole poyon legeleja au konu nyale mpya kalonesi konu nyakakrosi ya. So nataka tuhakikishe all these bunduki zimetoka kwa sehemu hii. Atere kwa ngalechu kamwa kai roke ng'alechwe ya manyoru chi wa chu roke chwechu ng'eta ba nekakechi koro awoswane tela nenyu ba kidogo sa te korenyu kama siporo nyina sikehera kazi tugul ngo sehemu hii. Mheshimiwa Davis, ya mwisho niseme ndio nikukaribishe. Wewe ulichukua ushukani after mimi, na vile ulifika in the one year you have pushed mambo ya financial na barabara zetu zote kwa Kenya sasa contractors wanarudi. Congratulations kwa kazi ile yenye umefanya, na ile barabara zetu yenye iko hapa wewe unaelewa vizuri, unaelewa vizuri Kilang'ata mpaka huko Chesegon mpaka iende kwa West Pokot. Sasa huyu contractor wako huyu China number 5, wewe ukiweka tu mkazo. The only thing tuna kurequest kwa sababu ya climate change, tunaomba ile design ikuwe improved, ikuwe climate resilient. Ile bridge kama hapa haikuwa na bridge, iongezewe bridge na sehemu zingine zote yenye iko kwa upande huu. Tunakushukuru pia kwa sababu with Rais ametusaidia barabara hii ya kutoka Chesongoch iende Biretwo, iende mpaka Emsea, iende mpaka Nyaru, iende mpaka Kondo, mpaka iteremke iende penye unatoka huko Kericho. Tunashukuru kwa sababu rais anasukuma mambo ya financing, lakini tunakuomba kwamba in the design also iende hiyo level ya climate resilient design ndio itusaidie kusonga mbele. Barabara hii ingine ya Kapcherop kuje Kapyego iende Kamelei, tunashukuru. Sasa yenye tunaomba tu, na we unajua tuliwachia iko wapi. Hii ya kutoka hapa because ni security road ndio ikutane mpaka Kapyego, ndio imebaki a small section. Kimeli anajua na asipofanya atakuwa na shida mingi sana kwa sababu ako upande ule, lakini hawezi fanya bila nguvu yako. Nataka umsaidie kuhakikisha kwamba Chesoi Kapyego imeungana ikuwe highway. The same highway mtu akitoka Kitale anafika hapa jioni na matatu, ndio hii dunia isonge mbele pamoja. Otherwise we support you, Davis. Huyu sio mtu ya siasa na nini, lakini is a technical guy who is working very hard to make sure that our infrastructure imesonga mbele. Araboji so. Watu wala mitu kuncho ke sister jo mati awone na mwa araboji so tena sema suwo kupolu ngale jo togol. Ya, so chone chichi wolbo Kipsigis wolna. Kama cham ko koro Kipsigis said mola kor nyenyi we kabisa. Arabokchi Mheshimiwa Davis Chirchir akuja atusalimie. Karibu. Sorry.
Kongoi Waziri. Our First Lady, Mama wa Taifa, Your Excellency, Mama Rachel Ruto, my colleagues, Ruku and Kipchumba, the area governor, Wesley Rotich, and the MP for the area, David Bowen, the leadership, the entire leadership in the area, the church, Ochamge. Mutyo mising en nyasutiet nekoitwech en kokwoni nyonet. Nasema kwamba en tupchondit nekiting'engei abunu Kipsigis kounon kamwa Murkomen, lakini tunasikia uchungu sana. Tumekuja kulia pamoja na kusaidiana kwa hii changa ili tuone maisha iendelee vilivyo, angalau shida ya hiyo changa, na tutaishi namna gani kwenda mbele na hii shida vile viongozi wameongea. Your Excellency First Lady, I was in your office jana. Tuna uchungu sana amun en tupchondit nekiting'engei, en tilyandit nekiting'engei, ko ngetinye koimutiet neuni koimotin kandoik, the leaders pain, akouit ole kenomdo ak ole kitesto tai en boisionikab emet. So tumefika tusaidiane, tuseme kwanza pole, poleni sana kwa hii changa, alafu kisha tuone vile tutasaidiana ili kwamba tupate maisha angalau shida imetupata. So kwa kanisa tunawashukuru sana amun koyai kasit nenyigis nekim ne ndakomomi yon kotononen ak kosoiwech okonech mutyonet ko konyigis mising. Imekuwa vigumu tukitembea huko kwa hiyo mchanga, tunajua watu wetu wengine bado wako chini hawajapatikana. So poleni sana, mutyo mising. So nimesema kwamba yon kitinye shida neuni ko ng'wan mising, ko yon kitinye shida alak chon cham ketinye en kasarwek alak pia ni shida, kwa sababu unajua mae keting'engei chomyet ak kechamgei sikochamech bichu alak, amun sikenam emet ko makinome emet kochamech emoni tugul kot ko makichomdosi en gaa. Ko amoche asom mising, niombe sana sana sikechomyen en gaa, sikenam emet en kasarta neuni ko kikitinye emet en kasarwek alak en kenyisiek chechang ko mobo komonut akwek ko momoche sikelenen in kiting'engei ng'alak bichun kitupche chu mi